Kuna mambo mengi yametokea kuhusiana na mwonekano mpya wa Harmonize, ambapo Harmonize bana, kuna video clip ikimuonyesha akiwa ameweka kipini upande wa shavu kwa juu kidogo lakini inaonekana ni shavu hilo katoboa na kuweka pini. Ni mwonekano ambao kiukweli tunaona mastaa wengi duniani wengine wakitoboa ulimi, wengine wakitoboa kitovu, wengine wakitoboa pua, na tunaona Harmonize pia ameshatoboa pua, ametoboa sikio. Sasa kwa upande huu sasa inaonekana mashabiki pia wameonekana kupigwa na bumbuazi na kuona kabisa kwamba kwa hili swala inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama amepotea njia, na mashabiki yake wameonekana kukasirika kabisa. Inaonekana kabisa kwamba amekosea kutoboa pua, na kwa namna moja ama nyingine haikutakiwa kufanya kitu kama hicho. Lakini kingine ni kwamba inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo msanii anatakiwa awe, lakini kwa upande wa mashabiki wameonekana kukasirishwa na kitendo hicho. Lakini sio hivyo tu, tunaona hata mtu wa karibu wa Harmonize Abi Kubanga naye pia ameweza kushangazwa na muonekano mpya wa Harmonize, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Abi Kubanga hajapendezwa na muonekano huo, na inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kimeweza kumfedhehesha kidogo na kuona kabisa kwamba hapo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekosea, kwa sababu hakutakiwa kufanya hicho kitu alichokifanya, kwa sababu watu wengine walikuwa wanaangalia kwamba inawezekana Harmonize sasa anaanza kuvuka mipaka kwa muonekano huu. Hapana, wamegoma. Mimi nakupeleka moja kwa moja kwenye peji ya Instagram ya Bikubanga ambapo yeye pia ameweza kuonyesha jinsi ambavyo ameshangazwa na jinsi Harmonize ametoboa shavu, ametoboa shavu bana, ameweka kipini, ambapo tunaona kwenye peji ya Instagram ya Bikubanga. Bila kupoteza wakati nitakusomea pia hata peji nyingine pia ambazo pia zimeweza kunipa habari hii na mimi nakudondoshea hapa. Tunaona kaandika kwamba Konde katoboa kitu gani hapo pembeni, ambapo anauliza hapo pembeni katoboa kitu gani, ambapo mmoja kaandika muulize msanii wako vipi. Mwingine akacomment hapa chini akasema msanii ana tabia za kike, vipini vingi sana. Mwingine akaandika bombo clat. Mwingine akaandika wah, hii nayo kali sana. Mwingine akaandika bange za ndugu yetu huyo ndio zimefanya ameweka vitu hivyo. Mwingine akasema to be honest, you don't suit all those piercing as if you gay man up, just look smart without all this shit on your face. Maana ni kwamba yani vitu vyote hivyo yani kwenye uso wako havipendezi, kwa sababu unafanya uso wako uonekane mbaya, au sio bwana? Kwa sababu ni vitu ambavyo kiukweli watu wengi hawavipendi. Ehe, hasa ambao kwa sababu anajiita jeshi, na kuna moja ama nyingine jeshi siku zote bwana ni mtu ambaye ni nganga likinoma. Kwa hiyo kwa muonekano huu wa Harmonize wameonekana kuleta shida. Lakini nikatoka hapo moja kwa moja nikajaribu kuangalia peji nyingine ambazo zimezungumzia muonekano huu. Je, wapi ambapo labda wamesifia kwamba labda Harmonize amefanya vizuri, lakini imepitia hapa kwa Karima Story. Bila kupoteza wakati tunaona akauliza swali, unaonaje muonekano wa Konde? Sema hizi kapoa sana, maana Insta bila Konde pamepoa sana, ambapo tunaona kwamba anauliza muonekano kitu hicho inakuwaje? Maana kaandika Mungu alimnyimaga muonekano, yani Mungu alimnyima muonekano Harmonize, lakini alimpa kipaji. Kwa maana hiyo ni kwamba Mungu anaweza akakunyima vitu vyote akakupa kipaji. Unajua nakumbuka hiyo mistari ya dogo mmoja nenda jina Mario, ambapo tunaona anasema kwamba yeye kiukweli so handsome, lakini kipaji ndio kimemfanya afike hapo. Lakini pia hata sio Mario wala Harmonize, tunakumbuka Diamond anasema kwamba kama isingekuwa mziki ama isingekuwa kitu chochote, je, unahisi kwamba unaweza ukanipenda kuliko mwanangu Tiffah? Ehe. Inaonekana kabisa kwamba kuna wengine wanaweza wakasema labda pengine labda kuna mmoja ama nyingine uwezi, yani kuna mmoja ama nyingine huwezi kumpenda mtu kama hana hela. Sasa tunaona Harmonize shabiki anasema kama Mungu alimnyima muonekano na ndio maana amempa vitu vyote hivyo, au sio bana? Sasa kwa namna moja ama nyingine ndio mambo ambayo yamezidi kuendelea. Mwingine akaandika kwamba Akatoa maoni yake akaandika atamuwasha akiwaka mnaanza lawama. Mwingine akaandika kwamba ana kengele huenda akatoboa. Sijajua ni kengele zipi, ni skip hiyo comment. Mwingine akaandika sawa, kapendeza, mwambie atoboe na ulimi ili apendeze zaidi. Akimaanisha kwamba kama vipi atoboe na ulimi ili aweze kupendeza zaidi. Mwingine akaja hapa akasema pumzi na bando, maana umeandika sijui nini, nasoma tena. Mwingine akaandika kwamba wanaume wadaa, akiandika hivyo. Mwingine anasema akapendeza sana, hii sali nini, ya nini jamani? Mwingine akaandika muonekano wa kishosti ile, au sio bwana? Akimaanisha kwamba huu ni muonekano wa kishosti. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, mmoja akaandika kwamba sasa nataka kulia kwa nini wakati katoboa mwenyewe, hayo mapua Konde bana amezingua, akisema bwana mapua yake hayajakaa sawa. Mwingine akaandika anakuja vizuri, tunamsubiri, ipo siku na yeye atatoboa ulimi. Unajua bwana, yani anasema kwamba yani tunapoelekea Konde atakuja kutoboa ulimi. Haya, naendelea na comment hapa. Mmoja akaandika kwamba anaboa sana, sijapendezwa na muonekano wake. Mwingine akaandika sio kwamba kapoa, ila watu tuko busy na mambo ya msingi ya nchi. Kwamba watu tuko mambo ya msingi ya nchi ya no reform no election. Mwingine akasema kwamba propeller is dead. Mwingine akaandika bado atoboe kitovu tu, tutampenda hivyo hivyo. Kwamba anasema kwamba bado atoboe kitovu, watampenda hivyo hivyo mashabiki zake. Mwingine anasema kwamba wanaume tunazaliwa wachache, halafu kuna wanaume wengine nao wanakimbia. Sijui itakuwaje. Kwamba wanaume wanazaliwa wachache. Mwingine akasema kwamba huo muonekano ili aonekane, si ndio? Haya tushamuona, imeisha, tunaendelea na mbanga zetu. Mwingine anasema vipini kila sehemu isha mashauza na kitu cha kujifunza hapa. Mwingine anasema sasa vyote vya nini hivi, upuuzi mtupu. Mwingine akaandika kwamba wauni watamshona, aache ujinga huo haraka sana. Kuna mmoja ama nyingine inabidi aache ujinga, shabiki ameita ujinga. Mwingine akasema kwamba huyu atokee mdada ampende tu, maana kama anaanza hivi taratibu tutakuja kusikia mengine huko, akasingizia wanawake wamemtesa, sasa ameamua kulefti. Mwingine akasema kwamba umefuzu upinde au mbona ana vipini vingi? Mwingine akasema sasa hivi ataolewa, maana sio kwa muonekano huo. Mwingine akaandika hili jamaa kuna muda tunashindwa kulitetea, tunaamua kubaki midomo wazi. Mwingine anasema atoboe na kitovu sasa kupendeza, kapendeza sana kuliko sana yenyewe. Yaani amependeza sana kuliko sana yenyewe. Haya, mwingine akaja hapa akaandika maoni yake, nadhani itakuwa ni maoni ya mwisho. Mmoja akasema kwamba huyu kabaki kuwa wa kike alafu anaupenda mwanamke ke urembo jamani ni hatari. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mashabiki ambao wamejitokeza katika upande wa comment wakizungumzia muonekano, na huu muonekano huu wa Harmonize umeleta sintofahamu za hapa na pale, na watu wengi wameponda na kukataa kwamba hicho alichokifanya Harmonize sio kizuri na wala hakipendezi, kwa sababu ukiangalia yeye ni kioo cha jamii. Kwa nini ametoboa pua alafu akaja akatoboa sikio, lakini sasa hivi haitoshi akaja akatoboa pembeni kwa shavu kidogo hapa karibia na jicho. Sasa kitu ambacho watu wanasema kwamba inabidi sasa aweze kutoboa hadi kitovu. Unajua katika vitu vya urembo unakuta mwingine anaweka pini au sio? Kwa mfano mtu anaweka pini kwenye pua, pembeni ya kama alivyofanya Harmonize kwenye shavu, lakini kuna wengine pia inaonekana kabisa kwamba urembo unaonekana uishie hapo, basi anaweza kuweka pini au sio, kwenye kitovu ama ulimi. Lakini mengine ni utani, lakini ndio hivyo, ujumbe atakuwa ameshaupata kwamba huu muonekano umezua gumzo na kwa namna moja ama nyingine lazima wakosoaji watokee wengi sana, kwa sababu tunaona Abi Kubanga ameuliza tu hapo pembeni ameweka nini, na Karima Story akasema kwamba umeuonaje muonekano wa Harmonize sasa hivi katika uso wake. Je, unaupa asilimia ngapi? Hapa ndani ya Mkubwa Media nidondoshe maoni yako. Je, unatoa asilimia ngapi kwenye muonekano? Unampa asilimia ngapi Harmonize katika muonekano wake? Mpa dondosha maoni yako.
Karibu, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe.